DJ. Kinywa changu wacha tawaliwe na wewe. Tunaomba wale ambao ni wa cameras, now you can go back to your station please. Wote yote ambaye ameshika kamera, you kindly requested to go back to your station. Yes, thank you Paul, nisaidie pale, nisaidie hapo. And then my protocol team, make sure the family members are comfortable. I want us to remain upstanding as it were. Yes, make the protocol team, make them comfortable. Thank you, Lord. We give you praise. We give you glory. Blessed be the name of the Lord. You are the Lord of hosts. Above you there is no other God. Nataka ufungue kinywa chako jameni. Tumeingia kwa ibada tayari. Nataka usimame kama umeketi. We want to make a prayer. We want to make a prayer. Tunataka kuomba. Protocol team, settle the family soonest so that we proceed. Nataka yeyote ambaye unanisikiza upate kujua ya kwamba wakati unafika kama huu, a time comes like this according to the word of the Lord. Na hivyo ni kujua ya kwamba tuko katika safari, na hii safari ikitupata basi inafanyika jinsi ambavyo imefanyika kwa mpendwa wetu. Nataka tuchukue dakika, maana wewe uko na pumzi. Wewe unayenitazama, wewe unayenisikiza, uko na pumzi. Bwana amekupatia nafasi ya kuwa uhai siku hii ya leo. Nataka kwa dakika moja ufungue kinywa chako, mwambie Bwana ni asanti, niko uhai asubuhi hii ya leo Bwana. Ninakushukuru, wewe ni mwema, maana Bwana umefanya niishi. Tupate dakika moja kila mmoja ya kumwambia Bwana thank you Lord, mimi niko hai, my Father and my God. Ni wewe umenipatia uhai, ninakutukuza. Wewe ni mfalme, ni wewe uliyeumba mbingu na nchi. Zaidi yako Bwana hakuna mwingine. Tunakutukuza mfalme wa falme. Renda bashatariba, rekabaganda rababoshanda riba, randa barabarabashanda, rekabaganda rababoshanda. Bwana, tuko mahali hapa kwa ajili ya ibada hii. Tunakutukuza Bwana tukiomba ya kwamba unatupatia amani. Ni wewe upeanaye amani ipitayo fahamu za kila mmoja. Bwana, tunaomba hiyo amani ikawe pamoja nasi na jamii katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea na ibada hii Bwana, tunaomba chochote tutakachokifanya mahali hapa Bwana kikakubalike mbele zako, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen, amen, amen. I want to acknowledge the presence of the family. Wote wako mahali hapa. Tunashukuru Bwana because they are here. Ambaye unanitazama na kunisikiza, jamii yote wako mahali hapa, tunashukuru Bwana. And now we are getting into the process ambayo ni ya kufana sana. Hallelujah. Na maana naomba tuketi, kila mmoja tuchukue kiti chetu cha muujiza. Ya tusikizane wote sasa. Cameras please, cameras and phones. Naomba Paul and your security team nisaidie, make sure that wale wote wamekaa mahali ambako wanapostahili kuwa, maana kuna waimbaji ambao wameweza kufanya nyimbo kadhaa hapa wakati family haikuwa imefika. Nitaomba tu Reverend Sir, nitaomba tu maana tumefanya nyimbo kadhaa tukiwa family haiko hapa. Ninaomba tuweze kufanya zingine chache sana family wakiwa hapa, so that niweze kufunga kile kipindi. Reverend Sir.
Asante. Tumpigie mchungaji Paul makofi mazuri. Kama nilivyosema mwanzo ni kwamba mazishi haya yakiwa ni ya mwanamuziki mkuu, mwanamuziki tajika, tuko na wasanii kutoka pembe zote za Kenya na wamekuja kutoa heshima zao kwa mwenda zake Beatrice Wairimu. In the house we have Esther Wahome.
Tunaye Anastasia Mukabwa, Kiatu Kivue. Tunaye Gloria Muliro. Tunaye Ali Mukwana. Lucy Wangechi Chineke. Tunaye Judith Wairimu. Tunaye Lady B. Tunaye Grace Mwai. Na hapo hapo tuko na wasanii wote kutoka Mlima.